Binti wachawi.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtaani hakuna amani. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Haya, toka, toka sahi. Haya, ondoka. Aga, aga, ondoka. Aga, ondoka. Ninawaamuru ondoka, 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 ondoka. Hivyo hivyo ondoka, hivyo hivyo ondoka. Jinsi ulivyoingia ndivyo utakavyotoka. Toka. Be free. Mwachia wewe huru. Mwachia wewe huru. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, kimbia. Haya, ondoka. Haya, ondoka. Haya, ondoka. Fire! Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Majini, vinyamkela, vibwengo, ninaviamuru vyote, mizimu ya ukoo. Rapapasakata, rapapapasakata. Katika jina la Yesu. Ninawafuata hapo hapo mlipo. Hapo hapo mlipo. Ninawafuata katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya, ondoka. Kimbia, kimbia, kimbia. Beba kila ulicho nacho. Ondoka, ondoka, ondoka. Haya, moto, moto, moto. Kimbia, beba kila ulicho nacho. Ondoka, toka, kimbia, kimbia. Pigwa! Toka, toka. Huyo anakimbia, huyo, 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 huyo. Rapashakata mama, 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 mama. Toka, toka. Toka, toka. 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 Ah, unajifanya wewe ni kiburi, si ndio? Unajifanya wewe ni kiburi. Haya, mtumishi.
Naam, mchungaji.
Huyu mke wako ana shida kubwa sana. Kuna vifungo vimemfunga. Wakati ninaomba hapa, Roho Mtakatifu akanitokea akaniambia kuna jambo natakiwa kulifanya. Sasa wacha niende nyumbani kidogo. Kuna vitu nikafanye niongeze upako. Hata mtumishi wa Mungu Elia alipozidiwa alikimbilia kwenye mapango kwa ajili ya kutafuta upako, akaenda kushinda. Na mimi wacha nikachukue upako nije, maana kudadeki hii hali ni ngumu.
Sasa mtumishi, kwa nikusubiria hapa?
Nisubiri hapa hapa. Yaani ninaposema ngumu namaanisha ni ngumu, yani ni zege ile iliyochanganywa na kokoto. Haya, usiwaze.
Ila mke wangu atakuwa sawa, si ndio?
Mungu hajawahi shindwa, yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Wewe tulia hapo, kuna deki nije.
Mke wangu. Mke wangu. Jamani Mungu, mchungaji arudi haraka, tayari nishaanza kuogopa mimi. Mke wangu. Mke wangu basi amka jamani. Mke wangu.
Pesa ukiona kimenuka, pasta mtumishi dhambi inafunika, moyo wangu uende wapi? Mabinti, mabinti, mabinti wachawi. Yeah. Mabinti wachawi, mabinti wachawi, wachawi, mabinti wachawi, ndani hakuna haki. Mabinti wachawi, mabinti wachawi.
Unajifanya ni mtakatifu sana. Unadhani kumponya yule binti ni rahisi? Umesahau kuwa ulizini na ukutubu.
Siwezi kueleza.
Mtumishi.
Oh, karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Mtumishi, mimi nimekuja na shida.
Okay. Sawa, karibu.
Mtumishi, nataka penzi lako.
Yaani sawa, una shida ya penzi kwa maana upendo wa kimungu wa Mungu Baba aliye hai, si ndio?
Nilo navua nguo na mimi navua nguo.
Ha?
Yaani kifupi nataka unipelekee moto.
Moto. Ah. Mtumishi wa Mungu Yusufu aliweza kuikimbia dhambi ya namna hii. Na mimi wacha nijaribu kushindana na hili jaribu. Nitashinda tu. Njoo ndani dada. Oh, rao kashaka Roho Mtakatifu sema na mimi. Karibu tena binti. Hapa Yusufu kwa kweli alikuwa ni wa kipekee sana. Au Waisraeli wanakuwa tofauti kabisa na sisi wa Bongo. Mbongo kama mimi eti imekuja kama hivi eti unasema nikimbie niache shati kama Yusufu. Subutu. Kitu kiko hivi. Ah. Na kanisani wewe unakuja.
Ah, kumbe ni wewe. Ulifanya haya ili mimi nishindwe, si ndio? Ulikuja kwangu kunishawishi ili mimi nishindwe, si ndio?
Sisi kabla hatujafanya jambo tunaiangalia kesho, na tulijua utakuwa kikwazo kwenye mambo yetu. Ndiyo maana tulianza kudili na wewe kabla hatujafanya kazi yetu.
Yuko Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu aliye hai aliyeziumba mbingu na nchi. Wacha nikwambie kitu kimoja. Yeye anasema, njooni kwangu nami nitawapumzisha wote mlioelemewa na mizigo, yeye ataibeba mizigo. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hapo zamani za kale Mungu alijifanya azioni, lakini sasa anawaagiza watu wote watubu. Unaposimama katika toba, nami nitaenda katika mafuta ya Roho Mtakatifu, na ninakuahidi nitarudi kupigana na wewe, kwa maana ninaye Mungu aliye hai, na anapokuwa upande wangu hakuna yoyote atakayenishinda. In the mighty name of God. Rapa shakataramana raba sakaya.
Najua hizo ni mbwembwe tu, wewe ni malaya.
Sasa wewe, wacha nikuoneshe, wacha nikupelekee moto wa Roho Mtakatifu. Saa hii na majira haya nimdhihirishe Mungu wangu aliye juu. Oh, shakatarama Baba, katika jina la kudadadeki umeyayuka. Ningekukamata wewe, ningekushenyenta makombola ya Roho Mtakatifu hapa hapa. Tuliookoka ni majasiri kama simba, hatuogopi chochote.
Wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna wabi. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka. Pasta mtumishi, dhambi inafunika moyo wangu ene. Mabinti, mabinti, mabinti wachawi. Mabinti wachawi, mabinti wachawi, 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 mabinti
Ni hapo bado nitalifanya hilo liwe kubwa mpaka lining'inie chini. Wewe unaifanya malaya wewe. Sasa subiri nikuonyeshe.
Salma, kumbe mchawi. Salma, naomba unisamehe, naomba unisamehe, mimi nitalipeleka wapi? Naomba unisamehe. Salma,
Gama, ulinidanganya. Ulijifanya unanipenda sana, kumbe una mke na umeoa kabisa. Sasa subiri nikukomeshe.
Salma, Salma, hizo zilikuwa mbinu za kivita tu, nitolee basi.
Unataka nikusamehe? Sasa kama unataka nikusamehe, nenda kamueleze mke wako kila kitu kuhusu mimi, ndio nitakapokusamehe.
Salma, ni mwanamke, mke wangu mimi nampenda, mke wangu nampenda Salma. Sasa nikimwambia ukweli ataniacha. Mimi tu nilikutaka nikuzagamue, alafu mi nipite hivi, mi nisamehe tu, sitarudia. Sitarudia, nitolee huu mzigo. Unauma.
Aha. Kumbe ndio lilikuwa lengo lako eh? Halafu nakwambia kiuzuri unaniongelea maneno machafu. Sasa nakwambiaje, nitakukomesha. Wewe usitaki kwenda kumwambia mkeo? Subiri nikuonyeshe.
Vipi kazi niliyowatuma mmefanikisha?
Ndiyo mama, imeenda kama ulivyopanga.
Na wewe mwenzio yuko wapi?
Tumeondoka wote ila sijui kapitia wapi.
Afa katoto aka akasikii. Sawa,
Mama akija labda muulize mwenyewe.
ngoja arudi. Na wewe nenda ndani kabadilisha hizo nguo uende kanisani. Sawa? Kabadilisha hizo nguo uende kanisani.
Sawa.
Mbona kama hivi? Nini? Pole, pole, twende. Pole. Gama, una nini eh? Shida nini jamani? Wakati umeondoka vizuri tu, mbona umerudi kama hivi?
Mke wangu inauma.
Tulia basi uniambie shida nini?
Inauma, inauma mke wangu, inauma, inauma mke wangu, inauma.
Aya, pole, niambie kuna shida gani? Tulia basi uniambie shida nini jamani, ukilia mimi najuaje?
Mke wangu, ulipokuwa umesafiri, mke wangu, upwilo ulikabako. Ulipokaba koo, nikatafuta kipozeo, yani kimwanamke kidogodogo cha nje, mke wangu. Nilipokitafuta, kiliponiuliza kuwa nina mke, nikasema sina.
Eh? Kuondoka kidogo tu jamani.
Tatizo yule mama muuza maharage pale na chapati, anapika maharage anatia nazi nyingi. Sasa nilipoenda kula mimi usiku zinavuta zinavuta, upendo kwa ikabidi ndo nitafute mke wangu, nisamee mke wangu, ilikuwa bahati mbaya.
Yaani mwanaume huwezi kujishikilia wewe. Kuondoka kidogo tu ushaanza kukitembeza, eh? Sasa huyu aliyokufanya hivi bado havija kutosha. Nitakufanya kitu wewe mbwa wewe. Wewe unajifanya malaya eh? Huwezi kutulia. Subiri sasa uonyeshane.
Mke wangu maijururu inauma.
Bila sababu mchungaji anapambana, lakini ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka. Pasta mtumishi
Mume wangu, umeamka mapema na umeshaanza kufagia tayari.
Mke wangu umeamka vizuri kabisa.
Eh, nimeamka salama.
Kweli Mungu mkubwa, Mungu asante jamani. Mke wangu uko vizuri kabisa, una nguvu kabisa na umeamka vizuri kabisa.
Kuna nini kwani mume wangu? Mbona sikuelewi?
Mungu mkubwa, Mungu asante. Yaani mke wangu jana kati natembea na njiani ulidondoka. Ulipodondoka mke wangu nilichanganyikiwa. Kuna mtu akanielekeza, rafiki yangu, kuna mtumishi sio mchungaji akanielekeza, akaja mpaka hapa nyumbani amekuombea sio karibia masaa mangapi haujaamka. Akaniambia hili jambo limeshakuwa kubwa, ngoja niende kwanza nyumbani kwake huko akamuombe sio Roho Mtakatifu aje tena hapa, akurudi. Kwa hiyo ikabidi tu nikuache ndani nimsubirie kama atakuja maji. Ndio nashangaa sasa hivi kuona umeamka vizuri mke wangu. Mungu mkubwa jamani mke wangu. Uko vizuri kabisa.
Yaani mimi nilidondoka jana?
Unataka kuniambia ukumbuki chochote?
Mimi sikumbuki chochote na niko safi kabisa.
Bwana mimi mke wangu sitaki hata kujua hayo mambo, lakini cha msingi mke wangu umeamka salama na una nguvu.
Mimi nataka hela nikanunue vitafunwa nishapika chai.
Yaani sikuamini mke wangu. Basi sawa, nani hela ipo kwenye suruali chumbani pale.
Ah, sawa, mimi mzima.
Mungu asante.
Mabinti wachawi.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi
Yule mchungaji ndo katuma vitu vyake moja kwa moja nini? Hapa kwenye siamini kama mke wangu yuko salama kisha akadondoka huko ndani jamani.
bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu.
Shoga yangu, nimekuita hapa na jambo nataka unisaidie. Unajua dada, mimi nampenda sana Shaka Zulu. Najitahidi sana. Kila ninapomfuata ananikatalia, kila ninachokifanya yani anakataa. Dada, nilichokuwa nakuomba naomba unisaidie dawa.
Salma, Shaka Zulu shemeji yetu, amemuoa dada yetu.
Dada, kwa hiyo unampenda sana Pinki kuliko mimi, si ndio?
Sijamaanisha hivyo mdogo wangu.
Dada, mimi Shaka Zulu nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Yaani mimi nampenda kuliko hao wengine unaowawaza. Yaani yule Yupo ndani ya moyo wangu. Yaani dada ananivuruga sana. Popote ninapoenda nahisi kama niko naye. Kila ninachokifanya yani nahisi kama yupo karibu yangu. Dada, naomba unisaidie.
Nasikia kuna mahali, lakini wewe mdogo wangu.
Dada. Dada. Mimi Shakazulu nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Yaani pale sioni, sisikii.
Sasa subiri nikwambie, mimi dawa limbwata ya kuvuta mtu sina, siwezi kutengeneza. Kaongee na mama atakusaidia.
Ongea na mama. Kweli atanisaidia?
Ndiyo, mama anatupenda sana, hawezi acha kukusaidia.
Basi sawa, ngoja nitaenda kujaribu kuongea naye.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku wizangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu.
Ama mdogo, si unajua wewe mkulima, kwa nini kupo nakuja kuangalia matembele kidogo pale kwako.
Una bahati mbaya. Jana Lucy na Salma wamechuma mboga zote, hamna hata kidogo. Labda tu uende ukatafute pengine.
Sawa. Basi ngoja niende pale kwa Marashidi nikaangalia, huenda nitapata.
Haya, poa.
Hivi nyinyi kazi niliyowapa mlifanya kweli nyinyi?
Mama, mbona tulifanya na alikuwa anasikia vibaya.
Yaani mimi nilitegemea kusikia taarifa mbaya kuhusu yeye. Cha kushangaza anakuja kuomba mboga. Kiukweli inasikitisha.
Mama, hapa sio bure, itakuwa kuna kitu. Au yule mchungaji tulikuwa tunamhofia.
Atakuwa ndo yeye. Ni lazima ashughulikiwe mapema. Tumeelewana? Sawa mama.
Ah, shemeji. Fresh mambo. Wapi tena hiyo? Ah, basi haina shida mama, niona na nyumbani hapa.
Shemeji.
Naam.
Samahani. Shemeji, vipi kuhusu lile swala langu?
Hivyo shemeji hauna aibu, si ndio? Wewe unajua kabisa kwamba mimi nimemuoa dada yako. Lakini unafikiri sijui mimi ni mchafu au mshenzi kiasi gani mpaka nije nitembee na wewe. Hivyo unanichukuliaje kwanza? Mimi si shemeji yako wewe.
Eti nampenda sana dada yako. Kwa hiyo ukimpenda dadangu ndo nini?
Shemeji, nakuheshimu. Na siku zote mtu yote akikuheshimu linda heshima yake. Mimi sio wapumbavu kama hao wapumbavu wengine ambao mmewazoea, sio mnawatongoza, mnawaambia nini, mnafanya nini. Mimi nampenda dada yako. Na nilikuja kwenu kumuoa dada yako kwa sababu nina malengo naye. Na sitaki upuuzi wako mke wangu aje kusikia au mtu yote hapa mtaani aje zisikie hizo skendo za kipumbavu. Sitoweza kuwa na wewe, sikutaki na sitoweza kabisa kuwa na wewe.
Shakazulu, utake usitake, utanikubali tu, iwe kwa hiari au kwa lazima.
Unanitisha mimi?
Nakutisha? Subiri uone.
Hivi waje kuta nani huyu? Sasa mimi ningeamua kumfinyanga ule si dakika mbili tu mpumbavu ule mmoja yule.
Naamini Mungu yupo mdogo wangu, Naamini siku moja utainuka na utaanza kutembea tena kama zamani. Utaosha vyombo, utapika, utakuwa ni mtu mwenye furaha kama zamani. Kaka yako nahangaika, nahangaika kwa ajili yako. Naamini siku moja utapona tu. Naamini siku moja utakuja kunisaidia. Nakupenda sana mdogo wangu. Mimi ngoja nikaangalie kuku hapo nyuma, alafu niende kukuchukulia dawa. Kuna wakati ukikaa basi muombe hata Mungu akupe nguvu. Usisahau kumwomba kila wakati. Nakuja.
Hey, wewe unafanya nini hapa? Hey! Nakujua, nakujua mpaka kwenu. Aisee wewe mimi nakujua. Nakujua wewe, nakujua mpaka kwenu.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu.
Mbona kidogo upo katika matembezi hapa na pale?
Mchungaji anapambana lakini naye ni binadamu.
Mambo.
Safi, namshukuru Mungu, sijambo. Mungu ni mwema, anazidi kunitendea vitu vikubwa.
Haya, unaelekea wapi?
Mimi nashuka hapo bondeni, kuna ratiba naenda kuziweka sawa hapa. Kuna watu fulani natakiwa nionane nao kwa ajili ya kuweka ratiba zao vizuri. Vipi mwenzangu, naona kidogo hapo kama vile kuna mnafu, sijui dawa hizo, sijui mchicha.
Hii dawa naenda kumtengenezea mume wangu, kuna matatizo kidogo yanayo ya shirki, kwa hiyo tunaenda kumtengenezea dawa.
Ngoja kwanza, yaani unamaanisha hii ni dawa ya mitishamba na kuna mtu ana matatizo unaenda kumtengenezea ambaye ni mumeo?
Eh. Ndiyo.
Rapa shakatara masaka yakata. Hivi kwa nini usiliamini neno la Bwana? Biblia inasema jina la Yesu ni dawa, aaminie atapona. Wapo watu wenye shida mbalimbali ambao wamehangaika, lakini walipofika kwa Yesu wakapona. Na wewe nakwambia hivi, ukiamini jina hili kila kitu kinawezekana. Na ni kwa nini usinibebe ukanipeleka nyumbani kwako nikaenda kuweka mikono? Biblia inasema utaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea afya. Kwa nini usinipeleke kwa ajili ya kuweka mikono na akapona? Yeah.
Subiri kwanza basi. Jamani. Wewe unajua usinichekeshe. Yaani kwa uzinifu huo wewe ukamwombea mume wangu mimi. Kawadanganye hao hao wasiokujua, sio mimi. Sawa?
Unajua wewe tatizo lako unaangalia katika macho ya nyama. Ungeangalia rohoni, kuna nguvu ungeiona. Iko nguvu ndani yangu na mimi nina upako. Maana usiangalie matendo niyatendayo, angalia kitu kilicho ndani yangu. Arapashakataramasakataka. Au kwa sababu wewe una deti na mimi ndio maana unaniangalia hivyo, si ndio?
Hem, tuachane na hayo bana. Ongea vitu vingine.
Sawa, utanitafuta kwa muda wako kwa ajili ya maombezi ya mume wako. Mimi nipo. Tukija katika maisha ya kweli hapo, we mwenyewe unaelewa kama nilivyokuambia. Muda mrefu kidogo sijakuona, kwa hiyo hapa ukinigusa tu, ukinigusa huku nishaimisi mwenzio eh. Uje basi mageto nini kidogo nishughulikie.
Kwa hiyo ulikuwa unazunguka zunguka, si ungeongea tu hivyo toka muda jamani.
Sio kuzunguka, yani Tumeanzia swala la mgonjwa, lakini sasa hivi tumekuja swala langu binafsi. Mimi mwenyewe nimeimiss, nataka niichape. Niichape mpaka ichanganyikiwe.
Haya basi, subiri baadaye baadaye.
Basi jioni mimi nikitoka hivi bondeni naingia moja kwa moja na kusubiri. Usiniangushe basi.
Naanzaje?
Eh? Ah, we mama we. Haleluya. Sawa mama.
Mama anakuja. Anakuja.
Wewe una matatizo gani?
Dada, shemeji leo kaniona.
Shemeji? Shemeji yupi?
Yaani wewe nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndio mlinzi wa mapolisi. Eh? Kumbe nyinyi ni wachawi eh? Eh? Yaani mimi nahangaika kumtibia mdogo wangu, nyinyi kumbe mnamloga. Nimemkuta mdogo wako anamloga ndugu yangu. Amekaa na msontea sontea. Nyinyi amjui nyinyi upande wangu wa pili. Mimi siogopi mchawi wala jini. Mimi nishai kubaka mpaka jini nikambaka akakimbia. Sembuse nyinyi vichawi, nyinyi vichawi vidogo vidogo kama nyinyi. Afu cheki huyu na mwili wako huo. Wewe sasa leo nataka nikuoneshe mimi upande wangu wa pili. Nataka nikutoe utumbo huo.
Aha. Unapima maji kwa unga eh? Unataka kubipu fire eh? Sasa dada, utanisamehe. Leo namuonyesha shemeji ngoma ya Kizaramo inachezwaje.
Wewe usinitishe mimi. Sasa leo na mimi nataka nikuonyeshe ngoma ya KA inachezwaje. Jinga.
Salma, sijapenda.
Na nitanyonya sana damu mpaka nene.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka. Pasta mtumishi, dhambi inafunika. Moyo wangu uende wapi? Mabinti, mabinti, mabinti wachawi. Yeah. Mabinti wachawi, mabinti wachawi, wachawi, mabinti wachawi, ndani hakuna mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna wapi. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini ne
Umezini na nani?
Salma.
Taja jina lake mara tatu kwa nguvu.
Salma.
Kwa nguvu.
Salma. Salma.
Pasta mtumishi, dhambi inafunika. Moyo wangu wende wapi? Mabinti, mabinti, mabinti wachawi. Mabinti wachawi, mabinti wachawi.
Nimekusaidia kwa sababu wewe umechiti na mimi nimechiti. 50 kwa 50. Tumeshamalizana. Na hii dawa niliyokufanyia, hautakiwi kuingia ndani mpaka ukae sawa. Ukae hapa hapa nje. Sasa wewe nenda kaswampe uliposwampa huko uje nayo mengine uone kama nitakusaidia.
Sawa. Lakini wewe mke wangu usirudie saa kunichiti. Inauma hiyo.
Mimi nataka niende nikamwone mgonjwa. Si unajua wifi anaumwa?
Sasa maji unaniletea.
Mabinti wachawi,
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku wizangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie.
Vipi ndugu yangu, tatizo nini?
Dunia kaka, dunia langilangile. Yaani mimi nimemkuta.
Hebu subiri kwanza. Hey, tulia hapo, umekutana na mtumishi wa Mungu Langi Langile Longi Longele Longido, hapo umekutana na fire. Niambie tatizo ni nini? Nieleweshe vizuri, wewe ni bubu au continue kosa? Huyu ndio chanzo cha matatizo yako. Oh, rapashakataramandokobaba liko sakatarama echi baba okorakastapatoko baba dudu baya. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Mungu wetu ndiye konki master, oili chafu, vampire. Huyu tunampelekea moto, huyu tunampelekea moto.
Kwa uchungaji gani uliokuwepo na wewe? Wewe juzi si nimekuta guest wewe. Umemchukua sijui muumini wako, sijui ndo nani nani wako. Guest 6,000 unatoa 4,000. Una akili wewe?
Na mimi nasema hivi, yuko Mungu aliye hai, Mungu wa Korinto na Galatia. Tulia kijana, nikwambie, hata maandiko ya Mungu yanasema jisaidieni, ombeni, lakini mtumie akili. Hapa inavyoonekana division zero tunayo. Sasa jambo la msingi, wewe jitetee kwa upande wako na mimi nijitetee kwa upande wangu. Nyoko.
Kuanzia sasa wewe ni mzima. Usijali, kuanzia sasa utakuwa sawa, usilie, usikie? Usilie, usijali.
Kaka. Kaka mpatwa na nini jamani, si uliondoka hapa mzima? Ai, Mungu wangu.
Hayo ndo madhaifu yangu. Tambua nakupenda sana.
Hey, naongea. Hey. Hey, ngo nafanya kazi.
Kaka nimepona.
Umepona? Hey, mzima?
Eh. Sina kucheza na wewe.
Hadi unaweza kucheza chura sasa hivi.
Njoo, njoo. Pita mama, pita mama. Ah, mashallah. Ah, sema mama unajua.
Jamani.
Mama yangu unajua, mama unajua kunifurahisha. Ningekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili ningeimba nilijua atatenda, lakini sikujua ni kwa namna hii.
Ila tena mwenyewe niko vizuri mtumishi, yaani niko hoi, nimechoka.
Si unajua watumishi muda mwingi tuko kwenye maombi, kwa hiyo lazima tunapopata nafasi tunakemea swaswa.
Ah, ngoja nikuache, si unajua nimemwacha muda.
Okay, sawa. Labda nikuachie neno moja. Hata mtume na mtumishi wa Mungu Suleiman alikuwa mfalme, alikuwa na wanawake zaidi ya 500 mpaka 700. Lakini alipokuwa kinanili alikuwa atendi dhambi. Kwa hiyo hata mimi ninavyonanili sio kwamba natenda dhambi.
Basi ngoja niwahi bado.
Haya, sawa mama. Ah. Aha. Waimbaji wa kidunia wanasema bombo kla. Ah, kuna la kujifunza hapa. Amen, haleluya.
Mabinti wachawi.
Mama, mimi nina shida bwana.
Mabinti wachawi, mabinti
Shida gani?
Mami, shida yangu nina shida unitengenezee dawa.
wachawi, mtani hakuna amani.
Dan.
Mami, kuna mtu nampenda sana ila ananichanganya.
Wewe tena. Toka umekuwa mchawi, sasa hivi ni penda penda. Kila mtu unampenda. No maana utaacha lini? Eh?
Hapana mama, lakini mimi huyo nampenda sana kuliko hao wengine.
Nilijua tu mapenzi. Ah, nani tena?
Shaka Zulu.
Ila Salma we malaya wewe. Yule si shemeji yako yule.
Mama, kwani shemeji yangu ndo nini? Kwa mama, kumbe unampenda sana Zai kuliko sisi watoto wako eh? Kwa unapenda sana sisi tunavyozurura zurura hapa. Wewe upendi sisi tuolewe?
Hilo nalo neno. Hilo ulilosema ya mara ya pili sasa ndio mimi mwenyewe Zai nikwambia toka siku imeniambia sijui nimepata bwana sijui kukaa naye sijui. Unafikiri nimefurahia? Nilitikia tu hivi. Yaani mwanangu mnasaranda mtaani, mnaenda mnarudi, tunaangaliana mundani nafikiri napenda. Kama ndo huyo mume wake Zai limekwisha.
We.
Tiki.
Mama, nitafurahi. Yaani sijui hata nitakupa zawadi gani kusema kweli.
Mabinti wachawi, mtani hakuna wabi.
Usijali.
Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini ni binadamu.
We vipi?
Mungu tusaidie.
Yaani toka asubuhi tumekubaliana unaenda na unawahi kurudi, unaenda kumuona sijui ifi yako anaumwa hadi saa hizi, si ndio?
Jamani mume wangu, wewe unajua fika nimetoka kumuona mgonjwa, eh? Nitaondoka tu bila kufanya kazi jamani. Lazima nishike hiki, nimeacha nimeshika chengine, ndio maana nimechelewa.
Sawa, hata kama lazima uwe on time. Mimi mwenyewe mwanaume wako nahitaji muda mzuri wa kutulia na wewe nyumbani. Alafu isitoshe nimetoka kwenye matatizo, mimi nahitaji nikae na wewe kidogo angalau nipashe pashe mwili.
Haya basi, samahani kwa kuchelewa.
Hivi viatu vipi?
Viatu? Yaani viatu itakuwa kwa sababu nilikuwa na haraka, ndio maana nimechanganya.
Lecho naletea usanii, si ndio? Tumekubaliana tushaacha kuchitiana, lakini wewe umerudia, si ndio?
Jamani, mtu anajipangia cha kukosea.
Yaani ulikuwa kwa mgonjwa, sijakataa umeenda kwa mgonjwa, lakini kwa nini uje na kiatu cha mwanaume?
Mimi ningejuaje kama cha kiume?
Yaani unakuja na kiatu cha mwanaume, yaani umekosa vya kukosea vyote. Kwa nini usikosee cha mwanamke mwenzio? Kwa nini ukosee cha mwanaume?
Itakuwa tu nimekosea pale, watu wengi wanaingia wanatoka, alafu mimi nilikuwa na haraka.
Naomba hicho kiatu. Sasa sikiliza. Huyu mpuzi namtafuta. Nikimpata, mimi nakwambia kabisa, nikimpata takuja nikuvuruge wewe. Takugonga gonga hicho kichwa, takugonga takupasua. Umelipa na mimi nimelipa. Alafu sasa hivi tena unarudia, si ndio? Atwende naye.
Utoke. Kwani uelewe kwa mtu anakufukuza? Si uende kwenu, kwani una kwenu wewe? Hebu naomba ushuke, naomba ushuke kwanza. Nimesemaje? Naomba utoke. Ah, nenda.
Sasa lakini mume wangu, kosa langu mimi nini?
Yaani mimi nimechoka tu kukuona ndani ya nyumba yangu. Naomba utoke uende kwenu. Yaani nimekuona unavyopita pita unanikera tu. Naomba uende kwenu, niache mwenyewe ndani.
Ah, mimi siwezi kuondoka.
Wewe nitakubutua nakwambia sasa hivi sasa. Tena naomba ushuke kwanza, unanichafulia ngazi zangu. Shuka nenda kwenu bwana. Hebu toka bwana. Wewe king'ang'a wewe. Hebu ngoja, wewe nielewe. Wewe nielewe wewe. Wewe naona unielewe. Nitakubutua na mtungi wa gesi sasa hivi. Toka uko pumbavu wewe. Au paka niliue na gesi ili pumbavu. Mtu simchoke jamani, yeye ni nani akae kae humu ndani?
Ndugu yangu, habari zako nimezipata zote, yaani kama vile ugali umewekwa kwenye sahani. Nasikia ulipata busha ndugu yangu, walikutia kwa ajili ya kuendekeza wake za watu.
Umepata demu mpya nini? Nataka naye nipite naye.
We upite tena na demu mpya wa kwangu mimi. Jaribu tena uone, naongeza busha lingine hivi nashuka hadi chini.
Kwanza sikiliza. Kwanza mimi habari za mademu sasa hivi mimi nishaziacha. Masuala ya chovya chovya mimi tena mimi sitaki. Nilichokipata mimi baba kinanitosha. Kwa sasa hivi mimi nataka ni focus na familia yangu, nimtunze mke wangu, niendelee na mambo mengine. Kwanza Jumapili ijayo naweza nikaenda kanisani. Nataka niokoke.
Unachokisema cha ukweli au umeamua tu yani umrudie muumba wako?
Alafu wewe hujui kumbe muziki ndio upitia mimi eh?
Ni Bongo Flava au hip hop?
Kaka, busha isikie tu busha kwa mwenzio kama unavyohitaji hivi, unahitaji kama biskuti busha. Yaani unahitaji unaibeba kwenye ukubwa wa biskuti busha, ukubwa wa biskuti. Kaka, kutoka hapa kutembea kutoka hapa mpaka pale. Jasho linakutirika huku ngoma imevimba inapiga kama ngoma ding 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 ding, kama ngoma.
Sasa mwanangu, sikia. Wewe usiachane na haya maswala. Nataka tuendelee tufanye ligi mimi na wewe.
Hivi kumbe chizi. Yaani uendelee na mchezo. Yaani kwa hiki nilichokipitia mimi, alafu tunaniambia niendelee na mchezo wa kuchovya chovya. Mimi mwanangu sichovi chovi tena. Wewe kama unaendelea endelea mwenyewe baba, lakini mimi masuala ya kuchovya chovya tena wewe.
Wewe usiachane na haya maswala bana. Tuendelee kidogo tufanye zetu ligi, hatimaye utaongezwa busha lingine. Haya mambo niachie mimi, mimi ndo nayaweza.
Au sio?
Wewe unapaparukia tu unaingia kwenye chaka ambazo sio zako. Vipi babu wewe?
Fanya ligi na nani? Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nimepigwa busha, hicho nilichokipitia, eti niendelee kufanya ligi. Unanichuza nini? Wewe sikiliza. Wewe kama unataka kuendelea baba, endelea. Ila utakapokuja kukutana nacho cha mtema kuni. Usiwe ukisikia cha mtema kuni, cha mtema kuni.
Yule anakataga kuni.
Haya, utakata kuni.
Atuendelei tena?
Mimi basi. Ishatosha.
Basi fresh.
Mimi maswala tena sijui ya sijui Amina Ashura Wewe kama
Sasa mida sasa tutasomana. Ile unatakiwa uendelee. Tufanye mechi.
Mabinti wachawi.
Busha.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi.
Mama, mimi natoka naenda kwanza kusoma lada daktari.
Sawa mwanangu, hakikisha nawe kurudi sawa.
Bila sababu mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie.
Kosa langu silijui. Nilikuwa nimempelekea tu maji. Mara ghafla nashangaa anaanza kuniambia mimi eti sina adabu. Akaanza kunipiga na kunifukuza na kunitupia mabegi yangu nje. Nilishindwa kuhimili, ikabidi niondoke, maana ningeng'ania angeniumiza.
Zai mdogo wangu, unajua kabla Shaka hajawa mume wako alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunapendana sana na namjua vizuri Shaka kuliko unavyofikiria wewe. Kama kuna kosa umemfanyia usinifiche, mimi ni ndugu yako. Niambie ukweli nijue naenda kuongea naye vipi.
Kaka, Unanijua mimi tangia nipo mdogo. Sijafanya kitu chochote. Naongea ukweli kutoka moyoni mwangu. Mimi Shaka Zulu sijamfanyia kitu chochote kile zaidi ya kumpelekea hayo maji tu. Na kama kutakuwa kuna kosa labda ni lingine, lakini sio kumpelekea maji ndo akaanza kunifukuza. Mimi nampenda sana mume wangu kaka.
Sawa Zai, mimi nakuelewa sana mdogo wangu. Cha kufanya hapa sasa, peleka begi ndani. Alafu futa machozi usilie, sawa? Alafu ukishapeleka ndani, mimi na wewe tutaongozana, tutaenda kwa Shaka. Mimi naamini mwanamume mwenzangu atanielewa, sawa? Kuwa na amani eh?
Sawa.
Peleka ndani. Utanikuta kuna nanao chapo eh?
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, wachawi, mabinti wachawi, mtaani hakuna mabinti wachawi, mabinti wachawi, wachawi, mabinti wachawi.
Ashura, vipi hali yako kipenzi?
Ungetaka kujua hali yangu ungekuja nyumbani. Usingeniona hapa je? Ungeniwezaje hali? Ungejuaje hali yangu?
Kiukweli mimi nimekaa nyumbani ndani ya miezi 6. Nimefunga kwa ajili yako. Naomba dua kwa ajili yako. Leo hii unaniona kama mimi sifai. Ila ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa umepona. Mimi nakupenda sana.
Eti nimefunga miezi 6 kwa ajili yako, mshenzi mkubwa wewe. Wewe mimi nimeumwa, umeshindwa hata kuja nyumbani, si wa salamu, si wa sabuni, si wa mafuta. Yaani hata kujipitisha hapa nyumbani kwa makusudi nikakuona umeshindwa. Alafu leo unaniona hapa nyoko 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 nyoko. Usingeniona hapa je?
Sio kwamba nilifanya makusudi. Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Kwa nini hukuja nyumbani? Ulikuwa na dharura? Ulikuwa unaumwa? Ulisafiri? Eh? Ulisafiri na kuuliza? Habari zako ninazo. Yaani baada ya mimi kuumwa, umeanza kufanya ushenzi wako huko. Leo huyu, leo Mwajuma, kesho Mwantumu, sijui nani, mimi ya mambo siyawezi.
Huo ni uongo Shu. Usisikilize maneno ya watu. Tambua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Nafanya kila njia mradi wewe ukae sawa. Alafu bado unaniona sifai.
Sikiliza nikwambie. Kuanzia leo, muda huu hapa ninavyoongea, mimi na wewe basi. Kama ulishindwa kuja nyumbani kwetu kuja kujua hali yangu, ukanifanya mimi hunijui, ukanifanya mimi sio mtu wako, ukacheza na hisia zangu. Sasa basi, tusijuane.
Utakuwa unanionea.
Sikujui, unijui. Sikutaki, sikupendi, usinifuatilie.
Mabinti wachawi.
Shu.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtaani hakuna amani. Kila siku visangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi,
Nitakupata.
na kimenuka.
Mdogo, sisi tumekuja hapa tuna changamoto. Na changamoto kubwa anayo mdogo wangu Pinki. Pinki amefukuzwa na mume wake. Na Pinki amekuja amenielezea kosa sikulielewa. Ikabidi mimi na yeye tutoke twende kwa mume wake. Nikamchukua kwa tumeenda, tumefika kwa mume wake. Nimeongea naye lakini mume wake hajaweza kunielewa. Amenitukana sana, ametufukuza kama mbwa. Lakini nimeona sio busara kukaa na mke wa mtu isiyejua kwamba mwisho wake utakuwa nini. Nimeona mama mdogo ndio mtu mzima tuliobaki naye wewe. Wewe ndio mama yetu. Kwa hiyo nikaona ni busara nije nikuchukue uende ukajaribu kuongea na Shaka Zulu. Labda yeye kwa sababu ni mtu mzima anaweza akakuelewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tumsaidie mdogo wangu kwa namna hiyo.
Hapo ngoja nicheke kidogo. Pinki, Nemjua mimi. Pinki ni chaote usichokijua. Pinki mtoto amekuwa malaya.
Mamdogo.
Ya, mamdogo. Unapotembea kuna mtu atakunyima ugali, sio maneno. Sijui umenielewa? Mtu atakunyima, yani we mtoto. Yaani aibu naona mimi.
Mamdogo, mimi.
Kelele. Haya maneno nilijua tu yatanirudia. Yaani kila ninakopita, simuone mamake mdogo yule. Mamake mdogo. Mimi nataka kuonyeshewa. Sitaki kuonyeshewa. Aibu naona mimi. Nguo mjua kunivua. Hata ungekuwa wewe, sidhani kama ungekuwa yani mke wako anafanya hivyo vitu ungeendelea kukaa naye. Lazima ungemwacha. Yaani alivyoachwa sawa sawa.
Mamdogo, lakini unanikosea.
Kama kweli vile. Yaani asiyejua nani. Unageuzwa kama chapati. Yaani unajua chapati isipogeuzwa hivi ndo wewe. Mwingine huku, mwingine huku baba, mambo yanaenda. Habari zako tunazo Pinki. Yaani wewe ni chakula cha masela, cha wote, cha wazee, cha watoto. Sikiza nikwambie kakake. Wewe huyu mdogo wako usichokijua kwa atakutilia aibu na mimi zako aibu naona mimi. Wewe sasa endelea. Na hata kwa kaka yake yule kaka aibu mnavuliwa nguo. Cha kufanya hapa mimi siendi. Kwenda kutia aibu kwa nikaongea maneno yasiyoeleweka wakati mtoto anajulikana. Tabia anazifanya kweli na mimi mwenyewe shuhuda. Yaani kwa hilo wala simtetei na wala nitoi hapa miguu yangu hii, nitoe niende huko. Siendi. Kama mlijia hilo futa. Sina muda mchafu.
Sawa mdogo. Mimi nimekuelewa sana. Tunaomba tuondoke.
Nyinyi nendeni tu. Mwendeni. Ila kwa huyu aka sitaki. Unaenda kutetea mtu wakati ukweli unaonekana nikaanza kutia aibu hivi mtu mzima kama kanitia aibu ndio nini? Na mwendeni. Eti miguu yangu. Namwambia msamaha. Kwanza nafurahi hapa nilipo. Dawa zimefanya kazi na wakija wanangu nawasimulia nadhani watafurahi. Leo nachinja kuku.
Bila sababu mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu.
Kazi imefanya. Yaani
Mungu tusaidie. Mabinti wachawi,
Wewe, simama.
Cha kunifanya kunilaza kitandani miezi 6 kitu gani? Nimekukosea nini? Ha? Na kuuliza nimekukosea nini? Ingawa najua familia yako na yako tunaenda kuungana. Wewe unajua sana dada yako Lucy anavyompenda kakaangu. Sasa kichofanya niloge kitu gani? Nimekukosea nini?
Kwanza mimi nashangaa wewe Lucy kukuponya wewe. Wakati mimi nilitaka nikunyonye, yani ningekunyonya na damu yako ilivyokuwa tamu hiyo, mpaka ungekuwa skeletoni.
Hivi wewe mtoto una adabu, nitakufumua, unajua nitakufumua sasa hivi. Yaani nitakuvunja vunja mpaka ujisahau.
Aha. Kumbe mwanajeshi anaheshimika pale anapovaa gwanda zake. Anavyokuwa hajavaa gwanda haheshimiki. Sasa tulia nikakuvalia gwanda afu uone.
Konda unifanya nini? Unasema mimi nakuogopa? Wewe, hi, anaenda kweli. Dada. Dada.
Kwani dada, mimi niko wapi hapa?
Upo Viwege?
Viwege? Sijai kufika hata dada yangu. Yaani hata sipajui. Mungu wangu. Nimefikaje mimi hapa?
Kwani umetokea wapi?
Hata sijui nimetokea wapi.
Hujui?
Sijui. Mungu wangu nisaidie, mimi nishapotea. Nimefikaje mimi?
Sikiza nikwambie, subiri nikwambie. Mimi nimetoka zangu huko na haraka zangu, nimekuta umelala barabarani, kwa hiyo naomba niende. Utajua mwenyewe utaelekea wapi. Mimi naondoka kwa heri.
Dada, naomba nisaidie dada. Siwezi kubaki hapa peke yangu, mimi sipajui dada, nakuomba.
Ah, basi twende nifuate.
Mabinti wachawi.
Mabinti wachawi, Mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku wizangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka.
Unajua tangia tupo kule kwa mama mdogo mpaka tunafika hapa hujaongea chochote. Labda nikuulize, hivi unaamini maneno ya mama mdogo?
Mdogo wangu, usinione nimekaa kimya, ila natafakari namna gani nitanusuru ndoa yako. Mimi nakuamini sana kwa sababu tangu nakuwa sijawahi kuona ukionyesha tabia yoyote mbaya. Kwa hiyo amini mimi niko pamoja na wewe.
Nashukuru sana kakaangu kwa kuonyesha kuwa upo pamoja na mimi. Kusema ukweli kaka, mimi nampenda sana mume wangu. Nahitaji kurudi.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, kwa sababu mimi nakuamini na wewe unaamini kama mimi nakuamini pia. Mimi nitapambana kadri ninavyoweza kunusuru ndoa yako. Mungu atatufanyia wepesi, kwa sababu mimi nahisi hapa katikati kuna jambo usilolijua wewe na nisilolijua mimi. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Mungu, atatupambania yeye. Ila amini wewe utarudi kwenye ndoa yako. Mimi ni hivyo tu.
Na imani pia Mwenyezi Mungu atatusimamia katika hili. Na nitashukuru sana kakaangu kama utafanikisha mimi kurudi kwa mume wangu. Maana mimi siwezi kukaa hapa, majirani watanifikiriaje? Wataona kwamba nimeenda kwenye ndoa, nimekaa tu kidogo, nimerudi nyumbani. Nitaonekana kama mtu ambaye siwezi kukaa kwenye ndoa.
Sawa, mimi nitalipambania. Ila cha kukushauri sasa hivi, wewe nenda ndani kaandae mazingira ya chakula, mimi ngoja nikatafute mboga, sawa?
Huyu si Salma huyu. Huyu binti mimi namjua. Unakumbuka mabinti wachawi nilikwambia? Mmoja ndio huyu sasa kashanasa. Ha? Hivi unajua anatutesa sana hapa kijijini? Hapa nahisi kaidi kashaka mitego yake ndio maana kanasa. Sasa subiri kaidi aje.
Ashura, kuna nini tena kinachoendelea?
Wewe tena unafanya nini hapa? Mambo hapo yanakuhusu.
Ashura, hebu tuachane na yote yaliyokwisha kupita, tuliangalie kwanza hili kuna shida gani?
Huyu ndo mtu ambaye mimi ananiloga aliniweka chini miezi 6. Ndio huyu kanasa hapa leo.
Unasemaje?
Ndio huyo kanasa.
Ndio huyu.
Eh.
Inatakiwa kashenyentwe na wauni wangu.
Wewe. Hivi unajua ni hatari hiyo.
Sio hatari, sikiliza. Mimi nampeleka kwa wauni.
Wewe Shava. Shava. Wewe unajua unaleta matatizo wewe.
Kijana malaya we. Unataka kunishenyenta eh? Unawashwa eh? Sasa subiri nikupe kitu upate kujikuna.
Mabinti wachawi.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku
Kaka.
Eh.
Oh, umerudi?
Sawa, tunaendeleaje?
Oh, shikamoo.
Ah.
Karibu.
Mimi niko ndani.
Ah, kaka subiri. Kaka, yaani hapa nina habari njema za kukupatia. Sasa sijui kwako zitakuwa njema au vipi, ila kiupande wangu mimi ni njema. Zile dawa zako ulizokuwa unaziweka kila siku leo zimefanya kazi. Mtoto wetu mmoja ameenda safari.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Subiri, subiri kwanza.
Nionyesheni. Nionyesheni, nataka nimzagamue. Nionyesheni mimi. Nionyesheni.
Hapa hayupo, ameshaondoka. Shavo ex wangu le. Kapita kamchukua akasema anampeleka kwa wauni.
Tayari shaondoka mchukua. Mama yangu kaliwa huyo, subiri. Amepita wapi? Ameenda wapi huko?
Amepita hivi.
Nakuja.
We kaka we. Yaani jamaa sijamtambulisha hata mgeni.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna wabi.
Kiukweli Lucy umenikera sana. Umeniudhi sana binti yangu. Yaani unajua kabisa tulikuwa tushapanga kumla nyama yule mtu unayempenda. Ukasitisha, ukasema tutamla dada yake. Na hivyo dada yake pia umeanza kuweka sijui mambo yako mimi sielewi. Una shida gani?
Naomba nisamehe mama. Kiukweli mimi nampenda sana na sitaki kuona ameingia kwenye matatizo yeye pamoja na familia yake.
Alafu kingine mama, mbona mimi yule mtu kaniona?
Ndio mwanangu kakuona. Nadhani tushaanza kuishiwa nguvu. Na hivi sasa nataka niende kijijini nikakusanya dawa, tukija tutakuwa na nguvu mpya. Sawa? Haya, baadaye tuonane, sawa?
Mtani hakuna mabinti wachawi, mabinti wachawi.
Bora sasa tumekutana hapa rafiki yangu. Maana nilivyokuja kwako kaka akaniambia kwamba amekufukuza.
Wewe acha tu.
Lakini mimi hata sitaki tuongelee hayo leo. Unajua nilivyofika nikakuta haupo. Kuna sehemu nilipitia. Hiyo sehemu nilivyopitia nikachelewa kurudi. Kwa hiyo mimi naomba shemeji yako ukikutana naye popote, akikuuliza oh, sijui alikuwa nyumbani kwangu, kwa mwambie ndiyo alikuwa nyumbani kwangu. Sijui umeelewa?
Yaani kuhusu hilo yangu hata usijaondoa shaka. Yaani hapa limefika mahala pake. Tena usiwaze kabisa. Sijui umenielewa? Lakini sasa wifi yangu, unajua hili tatizo langu ni kubwa sana. Alafu hata sijui nafanyaje. Na unajua jinsi ninavyompenda kaka yako. Hebu nisaidie basi wifi yako.
Kuhusu jambo lako, yani mimi mwenyewe nilivyosikia, yani mpaka sasa hivi sielewi. Lakini nahisi kabisa mabinti wachawi watakuwa wanahusika. Kwa sababu sasa hivi kila ndoa ina migogoro kama hiyo.
Mabinti wachawi? Ndio akina nani wa mabinti wachawi?
Hebu tuachane na hayo mambo, maana huu mtaa wenyewe.
Ah, hata hivyo watajua wenyewe bwana. Wawe wachawi wawe waganga mimi sijui. Mimi nachotaka kuhusu mume wangu tu hapa. Tena ukinifanikishia jambo langu, mume wangu akarudi kwangu. Hey, kuna zawadi nono wewe nitakupatia. Hutaamini macho yako.
Wewe unaniponza.
Haki ya Mungu nakwambia, unafikiri sikutanii wifi yangu. Yaani fanya kwa uwezo wako.
Basi sawa.
Basi haina shida. Ngoja na mimi niwahi nyumbani.
Usisahau.
Sawa. Yaani hilo usijali.
Haya, bye.
Haya.
Mbona hamna kitu chochote? Nyumba yenyewe nyepesi haina hata kinga. Na ilikuwaje mwanangu akaonekana kwa macho ya binadamu?
Lazima kutoka kuna namna. Inabidi niende kijijini nikaongeze nguvu. Nikirudi narudi mpya.
Mabinti wachawi.
Mabinti wachawi, mabinti wachawi, mtani hakuna amani. Kila siku wizangani mapambano, watu wanarogwa bila sababu. Mchungaji anapambana, lakini naye ni binadamu. Mungu tusaidie. Mabinti wachawi wanaogopesha, ukiwaona kimenuka. Pasta mtumishi, dhambi inafunika. Moyo wangu uende wapi? Mabinti, mabinti.